Shuhudia magari yakiwa yanashindwa kupita sehemu hizi na mawimbi kama unavyoona. Amini usiamini, hii siyo ndoto bali ni kweli. Kinachotokea hapa na kinachoendelea hapa, hichi kiko live kabisa katika maeneo haya ya soko la samaki la Nungwi. Mandhari hii, hali hii kwa miaka takribani ya 50 sasa mpaka 30 haijapata kushuhudiwa katika ukanda huu na katika fukwe hizi za bandari ya Nungwi. Maji unayoona hapo mbele, hii si maji ya mvua, bali haya ni maji ya chumvi yanayotoka katika bahari ya Hindi na kuja katika mitaa ya makazi ya watu.
Katika hali isiyo ya kawaida, hapa niliposimama palikuwa hapasimamiki kwa wingi wa maji, maji ambayo yametoka kwenye usawa ule wa bahari, kwenye bahari kule na kusogea mpaka hapa, kiasi ambacho mpaka magari yalikuwa hayapiti. AYO TV pamoja na millardayo.com imeamua kufunga safari kutokea mkoa mjini Magharibi Unguja na kufika mkoa Kaskazini Unguja na kuja kuzungumza na moja kati ya mashuhuda ambao walishuhudia tukio hilo. Hakika tukio hilo halikuwa la kawaida, kwani maji hayo yalipanda kwa kiwango kikubwa sana. Kuna maneno mengi ambayo walikuwa wanasema kuhusiana na hali hii ambayo iliyofanya mpaka maji hapa kupanda. Kuna wengine walikuwa wanasema utandawazi na uzungu mwingi ambao upo huku maeneo ya Nungwi. Huyu hapa ni moja kati ya vijana ambao waliorekodi video hizo ambazo zilikwenda viral sana, kiasi ambacho kilibua taharuki kubwa sana huko mitandaoni, na kikubwa taharuki zilikuwa kubwa zaidi kutokana na imani za dini zao kwamba maji yale kupanda huenda zikawa zinaashiria dalili fulani, na uzungu umekuwa ni mwingi huko maeneo ya Nungwi, na ndio maana basi wamekuwa wanaonyeshwa ya ile hali ya kwamba maji ndio yanakuja, maji ndio yanapanda mitaani.
Sio ndoto bali ni kweli. Kinachotokea hapa na kinachoendelea hapa, hichi kiko live kabisa.
Tumekutana na moja kati ambaye ametengeneza video hizo na hapa anatueleza.
Kiukweli hali hii imetia watu taharuki kwa watu ambao tunaoiona kwa kipindi hichi, na inavyokadiriwa hali kama hizi zilishawahi kutokea miaka mingi sana huko nyuma, kadiri ya miaka 30 mpaka miaka 25 na miaka kama hiyo ilishawahi kutokea vitu kama hivyo, lakini kwa juhudi za wazee wetu ambao walikwisha tangulia na ambao walikuwa wamebakia sasa hivi ni watu wazima sana, waliweza kuweka ukuta pale chini katika fukwe zile za zilizokuwa kule chini, kama nyewe wenyewe mlivyoona vile makuta yapo bado yanajielezea. Kiukweli tunaiomba serikali kama ni mlezi kwetu, tunaiomba serikali ije iliangalie hili tukio, ije iangalie hii hali. Kiukweli hali ni ya masikitiko. Ikienda hivi siwezi kusema kwamba yanaweza kutokea mafuriko makubwa, lakini baadhi ya maeneo tunaweza tukayakosa hapa, yanaweza kuliwa na hii bahari ambayo kama nyinyi wenyewe mlivyoshuhudia. Hali hii haitokani kutokana na masuala labda pengine ya maasi. Hapana, hicho kitu kama hicho hakipo kabisa. Hali hii inatokana na mabadiliko wa hali, tabia ya hali ya hewa na hali ya nchi. Tunajua kwamba sasa hivi dunia imebadilika na miongo imebadilika, na tunahisi kwamba serikali, nadhani kitengo hichi cha mabadiliko hali ya hewa, hali ya nchi, tabia ya nchi inakielewa, na ipo haja kwa serikali kuweza kulitilia mkazo kwa kina zaidi na kuliangalia kama ni janga katika maeneo haya yaliyotokea, janga katika maeneo yetu ya Nungwi. Watu wanatafsiri vyengine kabisa. Hapana, maasi kila pande, kila dunia yapo. Tunashuhudia Saudi Arabia jeuzi tu wamefanya vitu ambavyo vya maajabu, na sisi tunategemea kwamba Waislamu wengi tunakwenda kufanya ibada kule katika nchi ya Saudi Arabia, wanafanya ibada ambazo kwa hazieleweki kabisa. Sasa maasi hayapelekei labda pengine kwa Qur'ani imeeleza kwamba mkizidisha maasi tutaleta adhabu. Allah amesema kabisa. Lakini hii ni tabia ya hewa, hali ya nchi ilivyobadilisha. Mabadiliko hali ya hewa imebadilika na ardhi ndio tunaona mmomonyoko umetokea pale.
Kwa sio kwa sababu kwamba eti labda uzungu mwingi haiingiliani hicho kitu.
Hapana, kitu kama hicho hakipo kabisa.
Kiujumla wewe kama ni sehemu ya mwananchi ulichukuliaje ile? Wewe kama mwananchi ulipokeaje ile baada ya kuona ile hali, na wananchi kiujumla taharuki ile ya tension ilikuwaje, unaweza kuizungumzia?
Kiujumla, kiukweli taharuki ni watu ambao tulikutupata taharuki ni watu wa humu kando kando mwa bahari. Kwa sababu tuna majumba yetu kama unavyoona, tuna makazi ambayo tunaishi. Kiukweli inapotokea kitu kama kile tunakuwa tunakuwa katika wasiwasi. Tunakuwa hatuna imani kwamba ndani ya miezi mitatu au mwaka miwili mmoja tunaweza kuendelea kuishi katika maeneo haya ambayo maji tayari yameshafanya ni makazi.
Ulishuhudia kwa muda gani yale maji wakati anapanda pale, kwa muda gani yalidumu?
Mnamo majira kama ya saa 9:45 maji tayari yalikuwa tayari yameshaanza kupanda mpaka majira ya saa 11:30 maji tayari pote ya maeneo hapa tulikuwa tumesimama hapa, maji yapo tele na gari zilikuwa haziwezi kupita kama mlivyoona katika clip ile ambayo nilikuwa nimeituma.
Kweli hizo video zilizoonyesha maji yanafika mpaka kule kunako jengo lile kuna disha samaki, na njia nyingine yashika maji yanafika mpaka kwenye mitaa ya nyumba wanazoishi watu.
Kwa hiyo mheshimiwa, unataka kuniambia ukitoa kwenye ile soko manake kuna video nyingine au kuna maji mengine yaliyopanda zaidi ya hapo, manake mbele zaidi?
Kuna yaliyopanda zaidi.
Na taharuki inaonekana imekuwa kubwa sana kuhusiana na ile hali. Kiujumla wananchi walipokeaje ile hali? Waliona ni tofauti? Manake miaka nyuma ishatokea, lakini mara hii inaonekana kwamba imekuwa ni kubwa zaidi. Waliona tofauti au ilikuwaje?
Unajua kuna tofauti kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ina kipindi inapanda, lakini kipindi hiki haiachizi. Inakuwa kila bavua linapokuwa maji makubwa, maji yanapanda. Na yanapanda kwa wastani wa mita 3 mpaka 5. Na deepness yake kina chake cha kwenda chini ardhi inachukua zaidi ya mita 2 mpaka 2.5. Kwa hivyo wananchi wamepata hofu. Unaona, unajua kwamba kuna baadhi ya nchi wanaona maji yanavyopanda na nyumba zinavyoanguka, miundombinu inavyoharibika. Kwa hivyo wamepata hofu, wamehofia na kwao linaweza likatokea hilo.
Ile hali ilidumu kwa muda gani?
Hali inadumu kwa wastani wa siku 3 mpaka 4, yale maji yanapokuwa, mvua linapokuwa kubwa. Inachukua siku 3 mpaka 4.
Kwa hiyo ina maana yale maji yalidumu, hali ile ya maji kuwa mingi ilidumu siku 3 manake, au siku ya kwanza, ya pili akapungua na ya tatu akapungua zaidi, au ilikuwa iko vipi?
Unajua kupanda kwake inategemea bamvua jinsi linavyoanza. Kuna bamvua la mwezi 29, la mwezi 15. Kwa hivyo kipindi hicho huwa maji yanapanda zaidi.
Na kikubwa wananchi wao walikuwa wanasemaje hasa hasa? Manake maneno mengi, kuna wengine walikuwa wanasema mwisho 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 wa dunia na nini. Watu walikuwa wanahofia vitu kama hivyo manake.
Unajua wananchi lazima wawe na hofu kwa sababu dunia sasa iko wazi, kwenye mitandao tunaona, kwenye simu tunaona, kwenye TV tunaona, kwenye taarifa habari mbalimbali za nchi mbalimbali tunaona. Hofu ya wanadamu inakuja baada ya kwamba wanahisi labda maasi kuzidi kwa utalii na mambo ya imani, hizo wanazo. Lakini ya mabadiliko ya tabia nchi hatunayo sisi tu, mpaka maeneo mengine yapo, kwa sababu kaona hapa tunayo hali kama hii, Mtwara ipo, maeneo ya Pemba yapo, maeneo ya Tanga Pangani pia yapo. Lakini hizo ni imani tu.
Na wananchi mlikuwa mnawaambia nini juu ya hilo kuhusiana na hizo imani ambazo walizokuwa nazo kwamba kwa sababu watu wanasema kwamba Nungwi kwa sababu ya utandawazi ambao uliokuwepo ndo chanzo cha haya, mlikuwa mnawaambia nini juu ya hilo?
Tulikuwa tunawatuliza kwa sababu hapo 60, 69, 70 kulikuwa mzungu hakuna Nungwi, wala kiwango cha hayo maasi tunayoyafikiria kwamba labda ni sababu hivi sasa alikuwa hakuna. Kwa hivyo tulikuwa tunawatuliza, imani zao zitulie, waone tu ni mabadiliko ya kidunia, tutizame kudura ya Mungu na tuone juhudi za serikali zinafikia wapi katika kulishughulikia hili.
Nini kiliathirika baada ya ile hali ilivyokuwa huko mitaani na nini? Kuna athari zote ambazo zimetokea?
Athari zilizotokea kusema kweli ni kwenye majengo, kwa sababu matofali, ujenzi wetu ni wa matofali kwa sasa. Hata kama ungekuwa wa jiwe likipata maji chumvi linaharibika. Kwa hivyo matofali, viambaza vya matofali vimekuwa vinaharibika kwa nguvu, hasa majumba ambayo yaliokaa kanda ya fukwe. Na la pili, majezeko, mabata hili. Na pili, miti ambayo iliyoko kwenye fukwe ndio inaanguka, kwa sababu miti ni moja kati ya kidhibiti cha kuifanya ardhi ina uzito wa kuzuia maji yasipande, lakini ndio mimea imeanguka.
Kwa ujumla tumepita baadhi ya sehemu kule, tumeona athari kidogo imekuwa kubwa kidogo. Kwa hiyo ina maana ukitoa hapa kuna sehemu nyingine ambazo pia zimepata athari kwa lile janga ambalo lililotokea hivi karibuni.
Hili janga kwa kweli athari kubwa iko kwenye eneo la bandari ya Banda Kuu, kuanzia bandari ya Kikwajuni kule bandari ya Kikwajuni hadi kufika bandari ya Muwanda kwenye madrasa pale, ndipo penye athari kubwa sana. Kwa sababu sehemu ya Mnarani kule Aquarium wameweka ukuta wa wawekezaji imesaidia. Alafu na kutoka Kikwajuni mpaka kwenye Jambo Braza wameweka ukuta, umesaidia. Kwa hivyo kanda ambayo hii haina ukuta ndio inaathirika zaidi.
Kwa jambo hili sasa ambalo limetokea, Mheshimiwa Sheikh, kwa sababu sio senyewe tumekuja hapa tumeanza kutazama, manake hiki kilima cha kupanda mpaka maji kufika kule ni jambo ambalo limetustajabisha mpaka sisi tumefunga safari, basi ujue ni jambo lilitustua kidogo. Maji yamepanda kwa kasi mpaka kule, manake haiko jambo dogo. Huko mitandaoni taharuki ilikuwa ni kubwa sana. Unaambia nini sasa wale wakazi wa Nungwi na nje ya Nungwi ambao wameziona zile video na wakapata mstuko wakasema, hii Zanzibar sasa hivi imefikia hivi, hali hii imekuwa hivi mpaka maji yanapanda hivi? Unawaambia nini Sheikh?
Kimsingi ni kwamba wavumilie na waone kwamba hili swala ni kudura ya Mungu na mabadiliko ya nchi. Kwa sababu ukija hivi sasa utaona kwamba maji yako chini, unafikiri kwamba yanaweza yakapanda kama hivi. Kwa sababu kipindi kile maji mafu, tunasema maji mafu. Lakini maji bamvua, maji yanapanda. Pamoja na unaona mlima huu, lakini maji yanapanda yanafika kule sehemu ambayo tunanalisha samaki. Na kuna njia pale maji yanafika kwenye majumba ya wananchi. Na hapo katikati kuacha madrasa pale maji yanapanda mpaka kwenye mitaa.
Kwa hii ni hali ya kawaida au sio hali ya kawaida sasa kwa tukio lile?
Kwa tukio lile si hali ya kawaida. Kimsingi ni kwamba tayari sisi viongozi wa shehia pamoja na wananchi tayari tumetoa taarifa kwa ngazi mbalimbali za serikali, wilaya na mkoa, na bahati nzuri viongozi wetu wa wilaya na mkoa wamekuja kuiona hali na hatimaye wameifanyia kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mheshimiwa Ayubu tayari amekuja, ameona, na hatimaye akaja na waziri katika afisi ya makamu wa kwanza Mama Sada kwa kuiona hii hali. Hatimaye wakaja tena wakiwa wamefuatana na waziri wa muungano mazingira Mheshimiwa Jafo. Kwa hivyo wametuahidi kwamba serikali inalibeba hili, inalichukua na kulifanyia kazi, kulitafutia nguvu za kudhibiti hii hali. Na kwa upande wa wananchi ningewaomba tu kuwa wastahimilivu na mazingira ambayo yametokezea, na pale ambapo serikali iko tayari sasa kudhibiti hii hali, basi tuje tutoe mchango wetu wa hali na mali.